Dozen Selection.
Na kusikiliza tena shauri hili kati ya mchezaji Feisal Salum na Young African tayari liko hapa, na sasa ni wakili mkuu wa Yanga Simon Patrick akiambatana na wakili mwanadada huyo pia maridadi kabisa upande wa Young African. Sasa upo hapa TFF kuzungumzia ama kusikiliza tena shauri hili. Upande wa Yanga unaonekana hivi sasa kuwasili hapa katika makao makuu ya TFF Karume jijini Dar es Salaam tayari kwa kusikiliza shauri hili ambapo watarejea tena baada ya awali TFF kupitia kamati ya hadhi za wachezaji na sheria kutoa taarifa kwamba Feisal ni mali ya Young African na watatoa majibu kwa pande zote mbili tarehe 9 Januari. Lakini leo hii March 2 Alhamis, tunaona tena upande wa Feisal ulitoa taarifa kwamba watarudia kusikiliza tena shauri hili, na leo hii tunaona tayari muda umewadia, siku imefika na pande zote mbili tayari zipo hapa kwa kusikiliza tena shauri hili la kesi ya Young African kwa mchezaji Feisal Salum, ambapo tunamuona sasa CEO wa Yanga akiambatana na mawakili mbalimbali ambapo walisimamia kesi hii kwa mara ya kwanza. Kama unakumbuka, walikuwepo hapa jopo la mawakili wakiongozwa na wakili mkuu wa Yanga Simon Patrick. CEO wa klabu ya Yanga raia wa Zambia Andre Mtine, kama alivyokufahamisha hapo awali, naye yupo hapa na akiambatana na baadhi ya mawakili wa Young African ambapo wapo hapa. Baadaye tutapata nafasi ya kuzungumza na pande zote mbili, nini kimejiri huko ndani, watupe data mbalimbali. Endelea kutazama Global TV kupata update zote kama ambavyo niliwahi kukupa awali, akiwepo Esther Msofe nyuma ya kamera akikuletea picha nzuri kabisa madhubuti katika siku ya leo. CEO wa Yanga Andre Mtine, jopo la mawakili nyuma yake. Lakini usisahau leo unaweza ukashangaa kwa nini Juma Mgunda yuko pale. Juma Mgunda hayupo pale bahati mbaya. Juma Mgunda yuko pale, leo ni pre-match meeting ambapo watakuwepo hapa pia Simba kwa ajili ya kuangazia mechi yao ya leo ya FA dhidi ya Tanzania ya African Sports ya Tanga. Fatma Karume aka Shangazi akiongozana na alimtoa Feisal na alianza kumfundisha tangu akiwa mdogo kule JKU Zanzibar. Sasa kesi inaonekana tayari kuanza kusikilizwa pembeni kule upande wa kulia kwangu jopo la mawakili wa Yanga wakiongozwa na Simon Patrick, lakini upande huu wa kushoto tunamwona Fatma Karume aka Shangazi kule Twitter, wanaweza kufahamu vyema. Sasa Feisal mwenyewe anashuka hapa akiambazana na mama yake mzazi ambaye siku ya jana alifanya mahojiano kadha wa kadha. Huyu ni mchezaji aliyekuwa wa Yanga Feisal Salum. Mama, alaikum. Salama. Salama mama. Haya mama. Heri. Haya mama, kila la heri. Huyo ni mama mzazi wa Feisal Salum ambaye jana alizungumza na media mbele yake akiwa Feisal Salum, lakini pia Fatma Karume aka Shangazi. Hapa ni TFF makao makuu, tunapata kuletea updates zote zinazoendelea hapa. Muda huu shauri hili linakwenda kusikilizwa na baadaye basi tutapata majibu la kwanza hapa TFF, na tayari tumeona baadhi ya wadau mbalimbali maoni.